Wamesambaza neti milioni 1.2 kwa wakazi kukabili ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Haya yanajiri baada ya takwimu za afya nchini kubaini kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya kaunti ambazo zinanakili maambukizi na vifo vingi vinavyotokana na ugonjwa huo.
Neti hizo ambazo zimetolewa kwa wakazi wa wadi zote za kaunti ya Bungoma sasa ni afueni kubwa kwa wakazi ambao kwa muda wamekodolea macho maambukizi ya malaria, huku kaunti ya Bungoma ikiwa moja ya kaunti zinazonakili ongezeko la maambukizi ya malaria. Kwa mujibu wa Moses Wambusi, mratibu wa mpango wa kukabiliana na ugonjwa wa malaria, neti hizo zinasambazwa kwa wakazi walio kwenye hatari kubwa na zitalenga wanawake wajawazito na watoto wa umri chini ya miaka 5. Juhudi hizi zinajiri baada ya visa vya maambukizi kuongezeka hususan msimu huu wa mvua, takwimu zikionyesha maambukizi yameongezeka kwa asilimia 28 ikilinganishwa na asilimia 19 ya kitaifa.
Utapata kwanza wale watu ambao wameathirika sana ni wamama wajawazito, watoto wachanga, wazee na wale ambao kinga ya mwili yao pia imedhoofika kwa njia moja ama njia nyingine. Na kwa ujumla tutakuwa na nets 1.2 million ambazo tutadistribute Bungoma County. Na lengo la kudistribute hizi nets ni kwa sababu Bungoma ni mojawapo ya counties katika hii region ya Lake Endemic ambapo ugonjwa wa malaria uko kwa viwango vya juu. Ukiangalia prevalence ya Bungoma na kulingana na survey iliyofanywa mwaka wa 2010, unapata all the endemic, the eight lake endemic region, Bungoma ikiwemo, ni 19.2%. Na ukishuka chini ukuje katika Bungoma County yenyewe unapata the prevalence rate ya Bungoma County kwa upande wa malaria ni 28%. Kwa hivyo ukiangalia kiwango cha Bungoma hata kinazidi region mzima, na ndiposa hiyo ndio nafanya sasa tuanze kuweka mikakati tofauti tofauti ya kuweza kufanya nini, ya kupeana net kwa community ili tuweze kupunguza hiyo prevalence rate ishuke chini.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu.